Okay bana, leo hii bibi Nur ameenda kumsalimia mama yake nyumbani kwao, kisha akakutana na mdogo wake Dana. Walifurahi kuonana, kisha wakakumbatiana kwa kumbato kubwa sana. Kisha akamwambia kwanza kuongea, ila ghafla alitokea huyu mama yake na Nur akamwambia, wewe umefuata nini hapa? Nakuuliza umefuata nini? Ila bibi akamwambia, mama tafadhali nakuomba unisikilize. Mama, nina mengi sana kuzungumza naye. Kisha mdogo wake Dana akaingilia kati, akamwambia, mama tafadhali nakuomba umsikilize. Ila mama mtu hakutaka kusikiliza chochote kwa huyu Dana, akamvuta na kumsukumizia ndani. Bibi alishangaa sana kuona vile, huku akiendelea kumwambia yule mama, mama tafadhali naomba unisikilize. Ila mama mtu akamwambia, sikiliza, ondoka, ondoka hapa tena, naomba uende mbali kabisa, wewe ndio chanzo cha haya yote. Ila bibi alikuwa anaanza kutokwa na machozi, kwani mama yake alikuwa anamtolea maneno makali sana. Kwani mama mtu anamwambia bibi Nur kwamba nimemuua babako ili uweze kuwa na amani. Ila huyu bibi Nur anamwambia, mama naelewa, tafadhali na mengi sana kuzungumza naye, nakuomba mama unisikilize, mama, mama sina pengine tena. Ila bibi huyu akamwambia, mama nakuomba umsikilize sana. Ila huyu mama akagoma kabisa kusikiza ushauri wa huyu bibi. Huyu bibi huko nje Nur alikuwa tu anaendelea kushusha zake machozi. Ila huyu mama akamwambia, sikiliza, wewe ndio chanzo cha haya yote. Mimi nimeenda kulala sehemu chafu, tena nimefungwa na kamba. Kweli Nur, kweli. Ila Nur alipiga magoti na kuanza kumbusu, mama tafadhali, mama, mama naomba nisamee mama, nitakwambia yote kabisa. Mama, mama, mama naomba nisamee mama. Mama tafadhali, sina mwingine kumwambia zaidi yako mama. Ila mama mtu alimbeba bibi Nur na kumsukuma, akamwambia, hebu toka hapa, toka, toka. Kisha bibi akafungiwa mlango kwa nje. Bibi akaanza kuangua kilio huku akilia sana. Huko naye mama mtu akamwambia, nakuomba uondoke, nakuomba uondoke. Huko mama mtu alikuwa analia sana. Huko naye bibi anatokwa na machozi sio ya kitoto. Bibi kilio kilio, naye mama kashachanganyikiwa. Tafadhali naomba mnyamaze, naomba mnyamaze, nimechoka, nimechoka. Bibi naye mama yake na Nur akaondoka. Huko naye bibi Nur alibaki tu pale nje ya mlango analia, analia, analia sana. Na mwisho wa siku bibia akaamua kuinuka zake na kuamua kusepa pale nyumbani kwao, kwani kashafukuzwa. Akafika sasa nyumbani kwake, akakutana na huyu Bwana Ziad. Bwana Ziad akamwambia, vipi, kuna nini? Ila huyu bibi akamwambia, sikiliza, mama amenifukuza, tena amenifukuza vibaya mno kama mbwa. Huyu bwana akamwambia, sikiliza, haya yote nilikuwa najua yatatokea hivi, kwani mamako alipofikia hayupo kabisa wakati mzuri wa kumsikiliza mtu yoyote wala kuelewa chochote kutoka kwa mtu yoyote. Mpe nafasi aweze kutuliza hasira yake, pressure, ili aweze kuelewa yale yote uliyomfanyia. Tafadhali Nur, nakuomba tena usiende kwa mamako. Mpe wakati aendelee kupata maamuzi sahihi ya kufanya kwa ajili yako. Nur, natumai umenielewa.